Dada wa taifa Mange Kimambi ameamua kumuumbua Irene Uwoya, au kwa Kiswahili kingine tunaweza tukasema kwamba amemuanika, amemvua nguo kutokana na kile ambacho kinaendelea kwa Irene Uwoya na zile bata zake ambazo alikuwa akizila kule Arusha pamoja na Moshi. Tuko tunaona video mbalimbali akiwa na kina Aristote na wale wanaume wake, tunasema ni gang yake ambayo yeye anasema hahitaji marafiki wa kike, amekuwa akihitaji sana marafiki wa kiume kwa sababu hawana roho ya kukunja, hawana wivu. Sasa jambo hili limemfikia dada wa taifa Mange Kimambi. Hii ni baada ya Irene kumaliza bata lake kule Moshi na akasema kwamba anarejea Dar es Salaam, alafu kuanzia mwezi Februari anaelekea kule nchi ya jirani kwenda kula bata tena pamoja na wale wanaume wake. Baada ya pale Aristote alikuja kupost video kupitia Instagram page yake akasema wametekezeza zaidi ya milioni 20 za Kitanzania ambazo wametumia wakiwa Arusha pamoja na Moshi. Sasa watu wakawa wanajiuliza, hii milioni 20 mbona ni sehemu ambapo unaweza kupata kiwanja na ukaanzisha kabisa au hata mtaji wa kuanzisha biashara fulani. Sasa baada ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea katika mitandao, Mange akaamua kwenda kuandika kupitia app yake, credit to Mange Kimambi app, akaandika sakata zima ambalo tulikuwa hatulifahamu kuhusiana na Irene Uwoya. Na sikufichi kiukweli, Mange ametoa maneno makali mazito. Mange ameanika hadi mtu ambaye anampa bata Irene Uwoya, sababu watu wengi tuko tunatamani kumjua Irene hana kazi, tunamuona tu kwenye mitandao. Ni nani ambaye ameinvesti pesa yote hapa kwa ajili ya mtu tu kwenda kuichezea kule Arusha na Moshi, na anakwambia anataka kwenda nchi jirani, tena yuko na wanaume wenye familia zao, wameacha wake zao majumbani, wameenda kuhype kwa Irene Uwoya. Mange amesikitika sana. Na sasa wacha nikusomee kile ambacho Mange alikiandika kupitia app yake ya Mange Kimambi ili tuweze kwenda sawa. Aliiposti picha ya Irene Uwoya na kuandika kwamba nyumbu wa taifa Irene Uwoya. Sijafahamu maana nzuri ya neno nyumbu inatumika hapa kwa maana gani, kwa sababu najua nyumbu ni mnyama, si ndio? Akaendelea kuandika kwamba yani sijui hata naanzia wapi au namalizia wapi, ila sidhani kama kuna star na niliu Tanzania zaidi Irene Uwoya. Kuna neno zito sana analitumia hapo. Akasema hapana, I say Irene ni naniliu. Ukiona nasema naniliu, ndugu yangu nielewe, ni tusi zito, siwezi kulitamka. Kwa akasema kwamba hapana, I say Irene ni naniliu, tena naniliu uliopitiliza. Yaani anajiita mtoto. Mtoto Irene hayuko chini ya miaka 30, ila anashindwa akili na watoto wadogo kama kina Hamisa na kina Gigy Money. Alafu kinachofanya naongea hivi ni kwamba Irene kishapitia misukosuko yote ya dunia, alitakiwa awe kashajifunza na sasa afanye mambo tofauti. Unajua Wema watu wanamsema, ila Wema kwa kiasi fulani kabadilika sana. Yaani kuna sehemu amekuwa kiakili, na nina imani hata leo hii Wema apate tajiri gani, hatofanya huu upuuzi aliofanya Irene, hatochezea bahati tena, atajenga nyumba faster na atafanya vitu vya maana. Halafu Mungu hapendi kufuru, ndio maana Irene sasa hivi atarudi kuwa broke tena. Real at this age anajisifia kuspendi zaidi ya milioni 20 kwenye weekend moja, wakati mtu hata kibanda cha kumstiri hana, bado anapanga. Hivi ni akili hiyo? Haki bora hata angenunua designer bag au shoes, maana siku akichacha anaweza nitumia mimi huku nikamuuzia, maana huku kuna maduka special unapeleka vitu vya designer na watu wananunua kwa maelfu ya dola. Au bora hata anunue dhahabu, ila anaenda kuspendi tu, kulisha watu na kuwanywesha watu, halafu akichachaga anakuaga mwenyewe, hana rafiki kama mchawi, ila akiwa na pesa ana msururu wa marafiki. It doesn't matter kama ni wanaume au ni wanawake, lakini ni marafiki. Haki duniani bora akili, uzuri hauna maana. Nimeamini hii kitu. Irene ana mtoto mdogo, mtoto hana baba, yeye mwenyewe Irene hana kitu, anategemea kukamata danga la msimu ndio apate hela. So why asitumie hii chance kubwa aliyoipata sasa hivi ya kumkamata huyo tajiri aka fulani? Yaani yule ni naniliu bora. Hata Wema enzi zake alikuwa anajaribu kuinvest kwenye Endless Fame kidogo. Irene yeye ni naniliu tu. Kusema kweli, kuna eji za mtu kuwa naniliu na kuna eji inabidi ukue ubadilike. Kama mimi sasa hivi Mungu akinijalia nikatajirika na hii app, Yaani hata niwe na hela vipi siwezi kufanya haya mambo ya kina Irene, maana umri ulishapita, haipendezi tena kuwa na niliuki hivyo. Halafu na nyie mnaotaka niwaambie sponsor wa Irene ni nani? Hivi mnataka niwaambie mara ngapi sponsor wake ni nani? Si nilishaandika gazeti. Tatizo Waarabu wale nikiwaandika silali simu za watu. Waarabu wanalalamika mpaka mimi mwenyewe najiona katili, najikuta naanza kutubu dhambi zangu. Nilishawaambia Irene yuko na bosi wa timu fulani, na bosi wa hiyo timu pesa yake ni ndefu mno, kuanzia hapa mpaka ahera. Irene atawasumbua sana tu, maana jamaa anahonga mno. Bwana, mie msinitie dhambi kuwatajataja watu ambao nikiwaandika wananungunika mpaka mimi mwenyewe naanza kulia kwa matendo yangu mwenyewe. Niacheni bwana. Halafu mi sitaki kumwandama mtu mmoja kila siku na mposti, maana hiyo ni bullying sasa na sio reporting. Kuna bosi wa timu moja ambaye Mange ameandika hapa, anasema ndiye anamiliki Irene. Sasa timu Tanzania zipo nyingi, mi mwenyewe hivyo. Lakini Mange amemsema kabisa huyo ni bosi wa timu gani jamani? Inasemekana ni bosi mkubwa ambaye sasa hivi yuko on top. Anakwambia pesa yake ana mkwanja mrefu hapa mpaka ahera. Jamani, unajua mpaka nimecheka. Eti mtu ana pesa mpaka ahera. Hivi Mange unapajua ahera wewe au unataka kutu nani tu jamani? Eti ana pesa ndefu mpaka ahera. Mange alichokuwa anajaribu kukielezea hapa, alikuwa anajaribu kama kumpa madongo Irene, lakini ni kama ushauri kwa namna moja ama nyingine kama Irene atautumia. Anasema Irene hana hata kibanda, yani hana nyumba, anaendelea kupanga. Hizi pesa ambazo anaenda kuwalisha kina Aristote, it doesn't matter marafiki zake ni wa kiume au ni wa kike, lakini kwa nini unaenda kupoteza fedha zote hizi kwa ajili tu ya kuspend life na wanaume, au hata kama angekuwa ni wanawake watu wengine, na una mtoto, mtoto hana baba? Kuna leo na kesho, inaweza kutokea Mwenyezi Mungu akakuchukua mtoto wako, anabaki anateseka, anaanza kuchangishiwa misaada na watu, anaanza kuchangishiwa. Utafurahia kama ungekuwa hai kuona mtoto wako anachangishiwa misaada? Halafu nikwambie, hata watu pia watakuwa wanasema, ah, mama yake alikuwa ana spend hela kina Aristote kule, au hawa hawa kina Aristote. Wanaweza hata wasimsaidie huyo mtoto wako ukitokea leo Mwenyezi Mungu amekuchukua, au ikitokea lile danga limekubwaga, unabakiaga mwenyewe tu kama ulivyozaliwa. Na hata akasema kwamba ndio maana Irene huwa inafika muda anafulia kabisa, anabakia kapa. Na akasema kwamba hata Mungu hapendi kufuru. Hii kufuru ya fedha unayoifanya Mwenyezi Mungu hapendi. Mwenyezi Mungu akikupa riziki itumie kwa maana, itumie kwa vitu vya msingi, lakini Irene unatumia pesa vibaya. Mange amemchamba kweli kweli, na anasema bora hata ungeenda kuwekeza kwenye vitu ambavyo danga likiondoka unaweza kwenda kuviuza ukapata pesa, lakini unaenda kula tu, kulala hotelini, utaenda kumdai mwenye hoteli pesa yako siku ukifirisika, ni kitu kisichowezekana. Halafu umri unaenda, anasema Irene ni kwenye miaka 40 huko, sio 30 tena. Anakuwaga anawaambia kila siku watu wana miaka 32. Huu umri anaojiita mtoto kila siku ana utoto gani? Kuna wenzio watoto kina Hamisa wako wana invest. Kwa Mange jamani ameamua hadi kumwanika sponsor wake jamani. Irene anadetiwa na bosi mmoja ambaye ana bosi wa timu fulani, akawa anasema hivyo. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo Mange alikuwa anavielezea, lakini kubwa zaidi ambalo alitaka kuliweka sawa ni jambo la Irene kuweza kuspendi fedha kiasi hicho, huku akijinadi kwamba ametumia zaidi ya milioni 20 kwa weekend moja, jambo ambalo anasema sio sawa kibinadamu, kwa sababu una mtoto, kuna leo na kesho, Mwenyezi Mungu anaweza kukupiga fimbo akakunyang'anya vile vitu, utakuwa katika hali gani? Sasa hicho ndicho alichokiandika Mange Kimambi kuhusiana na Irene Uwoya. Nikaona si mbaya nikuletee pia kile ambacho Mange amekiandika na kuweza kumwanika bosi wa Irene ni yupi.